Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tutazungumzia kisa cha mtoto yatima na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini kabla hatujaendelea, ndugu yangu mtazamaji, ni kuombe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare video hii ili watu waweze kupata faida, lakini na wewe uweze kufikiwa na taarifa zetu mara kwa mara. Ndugu zangu watazamaji, moja kwa moja tukiingia katika kisa chetu kinasema: kharaja an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama yawma al-eid liajli salati al-eid. Siku moja mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alitoka nyumbani kwake akielekea kwenda kuswali swala ya Idi. Ilikuwa ni siku ya Eid. Mtume kajipamba vizuri, masha Allah, ametoka nyumbani kwake anaelekea kuswali swala ya Idi. Fawajada subiyan yal'abuna wa yafrahuna wa yalbasuna libasa al-Eid. Subhanallah. Mtume alipofika njiani akakutana na watoto wanafurahi, wanacheza, wamevaa nguo za sikukuu, wamependeza masha Allah. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama fawajada bainahum sabiyan yabki. Subhanallah. Lakini Mtume ghafla kutupa jicho lake pembeni akamkuta mtoto analia, yuko peke yake, mtoto mmoja analia. Faqala lahu Rasulullah, madha yubkika ya sabi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kawaida akamuuliza, kitu gani kinachokuliza ewe mtoto? Faqala sabiyu, akasema yule mtoto kumwambia Mtume, da'ni ayuha rajulu, niache bwana, niache bwana. Kama unavyojua mtu anapokuwa analia wakati mwingine hata ukimbembeleza anakuwa kama mtu ambaye hataki, kulingana labda na jambo namna ambavyo limemgusa. Kwa hivyo akasema, da'ni ayuha rajulu, niache bwana. Kwa nini mtoto alisema hivi? Kwa sababu lam ya'rifu annahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakujua kwamba yule aliyemuuliza alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fakala lahu Rasulullah thania marra, mtume akamuuliza tena kwa mara ya pili, madha yubkika ya sabiyu, kitu gani kinakuliza ewe mtoto wakati wenzako wanafurahi, wenzako wanacheza, wenzako wamependeza siku ya Idi kama ya leo? Faqal, akasema yule mtoto kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wallahi ya ammi, wallahi ya ammi, akamwambia naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ewe baba yangu, inna abi au anna abi. Mtoto anamwambia Mtume, hakika ya baba yangu mzazi mimi, kadimata fil ghazawati maa rasulillah, baba yangu mimi amefia vitani, alienda vitani maskini na mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walienda kwenye jihad. Baba yangu mimi amefia vitani hapa unaponiona. Wa ummi, na mama yangu, tazawajati bighairi abi, ameolewa na baba mwingine, huyo baba taakulu mali wa sakana dari fasirtu wahidan faridan uriyanan atishanan jaian abki kama tarani ya Rasulallah. Mtoto akamwambia Mtume, baba yangu huyu wa sasa hivi amechukua nyumba yangu, ndo anaishi na mama yangu, mali zangu amenidhulumu, kama unavyoniona nimebaki peke yangu, sina nguo, sina chakula, yani ni mtu mwenye mashaka na matatizo katika maisha yangu kama unavyoniona ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi ndugu zanguni watazamaji, fa akhadhahu rasulu sallallahu alayhi wasallama watawajjaha bihi ila Aisha, Mtume akamchukua yule mtoto yatima, subhanallah, akaelekea naye kwa mkewe mama Aisha bintu Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anha. Watawajjaha bihi ila Aisha, alipofika naye kwa Aisha akamwambia mpe chakula huyu mtoto ale. Baada ya kula, Mpe vinywaji, mpe maji masafi, mpe juisi anywe afurahi. Baada ya hapo mtafutie nguo avae za sikukuu akafurahi kama wanavyofurahi watoto wenzie. Fakharaja sabiyu, mtoto akapewa chakula na mama Aisha, akapewa nguo, akapewa vinywaji. Fakharaja sabiyun farhan masururan, akatoka yule mtoto sasa mwenye furaha, amefurahi kwa sababu na yeye amependeza kama wenzake. Farhan masurura. Faqala lahu subyan, alipokutana na wale watoto wenzake kwa mara nyingine wakamwambia, amma kunta bil amsi jaia, hivi wewe jana wewe si ulikuwa una kitu we? Yani kama vile mtu anakushangaa kwamba wewe bwana wewe hivi vitu umetoa wapi sasa? Wewe si ulikuwa mwenye njaa, ulikuwa mwenye kiu, hukuwa na nguo, umetoa wapi hivi vitu? Watoto wenzie wakamuuliza. Fakala sabiyu, akasema yule mtoto, kaifa la akunu kadhalika, kwa nini nisiwe kama mnavyoniona? Kwa nini nisipendeze kama mnavyoniona? Waqad swara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam li aba, hali ya kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad ndo amekuwa sawa sawa na baba yangu. Wa Aisha li umma, na mama Aisha mnavyoniona ndio kama mama yangu sasa hivi. Wa Fatima li ukhta, na Fatima binti wa Mtume Muhammad, mtoto wa kike wa Mtume Muhammad, mnavyoniona hapa ndio dada yangu mwenzenu. Wal Hasani wal Husaini, na Hasani na Husaini wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, liya ukhta li ikhwa, wal Hasani wal Husain li ikhwa. Akawaambia, na mnavyoniona hapa Hasani na Husaini wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio ndugu zangu hivi sasa mnavyoniona. Kwa nini nisifurahi? Kwa nini nisiwe kama mnavyoniona? Faqala subyan, wakasema wale watoto wengine, ya laita abawana kadimatu fil ghazawati maa rasulillah. Subhanallah, angalia wale watoto wengine wakatamani, wakasema tunatamani na sisi baba zetu wangefia vitani na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maana baba zetu na sisi wangefia vitani kama na Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi na sisi Mtume angekuwa baba yetu, Aisha angekuwa mama yetu, Fatima angekuwa dada yetu, Hassan na Hussein wangekuwa ndugu zetu. Wakatamani wale watoto wengine baba zao wangefia vitani na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa hali kama hiyo, ndugu zangu watazamaji, niwakumbushe na niwanasihi na kuinasihi nafsi yangu, tuwakumbuke sana mayatima, tuwalishe mayatima, tuwavalishe mayatima, tuwasomeshe mayatima, tuishi nao kwa mapenzi na huruma mayatima. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, fa amma liyatima fala taqhar, ama yatima asiyekuwa na baba ambaye hajabaligh bado, usimkemee, ishi naye kwa wema, ishi naye kwa upole, ishi naye maisha kama unayoishi na watoto zako wa kuwazaa mwenyewe, ili upate radhi za Mwenyezi Mungu. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, ana wakafilu liyatama kahataini fil janna, mimi na yule mwenye kuishi na yatima, mwenye kumsomesha yatima, mwenye kumlisha kumvalisha yatima, mwenye kumuonea huruma yatima, nitakuwa naye peponi kama vidole vyangu viwili mnavyoniona. Maana yake mtu mwenye kumthamini yatima atakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika viwanja vya peponi. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.